Wafanyabiashara wa soko la Madenge lililopo Temeke kata 14 jijini Dar es Salaam wamelalamikia tozo mbalimbali wanazotozwa na manispaa ya Temeke, ikiwemo kodi ya shilingi 75,000 kwa kila fremu ambayo wao wameitaja kama mzigo usiobebeka. Wakiongea na Tanzania Mpya Online TV, wafanyabiashara hao wamesema kuwa manyanyaso yote wanayoyapata ndani ya soko hilo yanatokana na mwenyekiti wao ambaye amekuwa akitoa ushauri kwa manispaa ya Temeke ya kuwatoza kiasi kikubwa cha kodi na tozo mbalimbali za kuwakomoa kwa kuwa muda wake wa uongozi umemalizika na hataki kuachia madaraka.
Niseme kama Mheshimiwa Rais anatusikiliza vizuri, atutetee kwa kero hizi. Kama wafanyabiashara wa Madenge tumechoka kwa kero hizi, na kero hizi za asa mimi naona kwa mujibu wa barua hii zinasababisha na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke.
Barua hiyo ipi imetoka na
Barua hii inakuja, tunaambiwa sisi wafanyabiashara wa soko la Madenge tulipie pesa ambayo kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia mwezi wa saba mwaka jana mpaka mwezi wa tatu tulipie pesa, wakati pesa hii sisi haina maelezo ya kunyooka, tunailipa kwa msingi gani?
Pesa mlipie kiasi gani?
Kwa kuwa sisi wenye vibanda tunawekewa kodi tofauti, sisi 30,000 kwa mwezi, wenzetu wenye mabucha kuna 75,000, wenye maduka kuna 70,000. Kwa kweli hii imekuwa ni kero kubwa sana kwa sisi wafanya biashara, kwa sababu tunaposema ni kero, kwa sababu sisi vibanda tumejenga wenyewe kama wafanya biashara, na ili eneo la manispaa ya Temeke tumepewa kama wanatemeke tupate kujikimu kimaisha, lakini sasa imekuwa sio kujikimu kimaisha, ni kuonewa wafanyabiashara wa soko la Madenge.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais kama anatusikia vizuri, wana Madenge tumechoka kwa kero hizi za mkurugenzi, ambazo kwa kero hizi zinasababishwa, barua nyingi zinakuja zinaonekana zinatoka kwa mkurugenzi, wakati nyingine tukichunguza kwa undani hazitoki hata kwa mkurugenzi. Kwa hiyo kama kweli zinatoka kwa mkurugenzi, tunaomba huyo mkurugenzi kama anatusikia, anaangalia kwenye kipindi hiki, tunaomba aje Madenge tumueleze hali halisi, na kama sio yeye atuambie nini tatizo. Lakini tumeenda kwa mkurugenzi, tumeenda kwa mkuu wa masoko, kwa mkuu wa wilaya kupeleka matatizo yetu, lakini matatizo yetu hayasikilizwi. Tukisema wana Madenge tunahitaji uchaguzi, hatusikilizwi. Tushapeleka barua nyingi nyingi wana Madenge, lakini hatusikilizwi. Kwa hiyo kwa kero hizi tunaomba kwa kipindi hiki Mheshimiwa Rais kama anatusikia, wana Madenge tumechoka, tumechoka kuonewa. Kama kweli ni rais wa wanyonge, basi atuangalie, tupo wanyonge wana Madenge, na tunahitaji kabisa hizi kodi ikiwezekana, hata sisi hatujaziridhia kwa sababu hali zetu ni ngumu. Sasa sisi tunapokuwa wana Madenge tunaulizwa wana Madenge vipi? Lakini sisi kwa kweli mheshimiwa, tunapokwenda hiki kitu sio kizuri. Tunaomba chonde chonde, kama Mheshimiwa Magufuli anatusikia, atuangalie kwa macho mawili, kwa kuwa wana Madenge tumechoka.
Aidha, wafanyabiashara hao wamefafanua kuwa mbali na kodi ya shilingi 75,000 wanayotozwa kwa kila fremu, pia wanalipa ushuru wa shilingi 1,000 kwa kila fremu, huku wale wa vizimba na vibanda wakitahadharishwa kujiandaa kulipa kodi mpya kuanzia tarehe 15 Februari mwaka 2021. Tangazo la mkurugenzi wa manispaa ya Temeke lililowekwa katika soko hilo limewataka wafanyabiashara wanaomiliki fremu, vizimba na vibanda vinavyozunguka soko hilo kulipa kodi kwa kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi mwezi Machi 2020 pamoja na malimbikizo ya nyuma kabla ya tarehe 15 Februari mwaka 2021, jambo ambalo limeibua mtafaruku kwa wafanyabiashara hao. Katika hali nyingine ya kustaajabisha, Tanzania Mpya Online TV lilishuhudia banda moja la kuku likiwa limepigwa kufuli na manispaa hiyo, huku kuku wakiwemo ndani ya banda hilo, hali inayomlazimu mmiliki wa banda hilo kuwalisha kuku hao kupitia matundu madogo ya dirisha ili kuwanusuru na kifo. Hata hivyo, mmiliki wa banda hilo alijitambulisha kwa majina ya Aminieli Mruma amesema kuwa tangu kufungwa kwa banda hilo na manispaa ameingia hasara kubwa kwa kushindwa kuwauza kuku hao na kuwahudumia wale wanaougua, hivyo wengi hufia ndani ya banda na kuhatarisha maisha ya kuku wengine waliosalia. Jitihada za kumpata msemaji wa manispaa ya Temeke ili kutolea ufafanuzi malalamiko ya wafanyabiashara hao ziligonga mwamba kutokana na kutokuwepo ofisini, na simu yake ilipopigwa iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa. Tanzania Mpya Online TV linaendelea kumtafuta mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ili kulizungumzia jambo hili na kulitolea ufafanuzi wa kina. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.